Fati kidogo tumfungulie huyo jamaa mlango, maana ametisha sana yani. Ametisha sana. Karibu, karibu, karibu kwenye mjengo, karibu kwenye mjengo. Karibu kwenye mjengo mzee. Karibu kwenye mjengo. Karibu kwenye mjengo. Aje mzee baba.
Safi.
Uko poa?
Mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Bila unafiki kabisa mzee, umetupia kinyamwezi sana, yani umetisha mzee.
Asante.
Nani kakuvisha hii mavazi ya leo?
Hii hapa huwa mimi mwenyewe najivisha. Ya, nimejivisha mwenyewe na kama kawaida yangu kujivisha. Ya, nikitupia pamba natupia tu.
Yani umetisha sana, lakini umechukua VIP mzee, la umetisha.
Kama kawaida yangu baba, kama kawaida yangu, mtu kama mimi siwezi nikachukua meza ndogo ndogo na wakati navaa vizuri. Unaona, mimi mwenyewe natupia mnyamwezi sana, yani ndio hivyo maisha yanavyoruhusu mimi nichukue meza ya VIP.
Ila naona mambo sio mabaya kivile, lakini tuambie kitu kimoja, vipi umechukua meza mwenyewe au ni?
Sijachukua meza mwenyewe. Ya, nimechukua meza ya VIP kwa sababu tuko wengi pale kwenye meza na inatakiwa tuchukue meza watu kama tuko wengi na tukae nani kwenye meza ya watu wengi. Hatuwezi tukachukua meza mimi mtu mmoja au wawili nichukue meza ya ile ya meza ya watu watano kwa ile bei ambao walikuwa wanaweka wenyewe. So unaona mambo yatakuwa yako magumu baadaye.
Ila sio mbaya mzee. Una neno gani la kuwaambia wandugu watazamaji wa Ga Power TV, kwa sababu hili ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea hapa nchini Georgia na leo limetokea kabisa. Una nini la kuwaambia?
Kwanza mimi naweza nikatoa pongezi sana kwa hawa ndugu zangu ambao wameungana kwa kutoa sapoti, kwa kuwezesha kuweka sherehe kama hili, na alitowahi kutokea zingine state na alipo kwa sasa hivi, kwa sababu sherehe ya kwanza kutoka au kuibuka hapa Georgia ya maana sana, ya yani ambao ni kali sana, ya kwanza ni hii hapa, na hakujawahi kutokea sherehe yote ile tofauti na watu wakiwa wako kwenye mambo ya kampeni nini, marais wakipita ile kupeana madaraka ndo wanafanya sherehe, na kukiwa misiba ndo watu wanakuja kwenye makumbi kutumia chakula la, ndo hivyo.
Poa poa kabisa. Nini lingine la kuwaambia watu au wapenzi wa Ga Power TV na wale ambao wamesema kwamba mimi siwezi nikaenda huko bana, ni mambo ya kijinga tu, ila nataka waambie chochote kile ambacho unacho kwenye moyo wako, au kama una dugudugu fulani kwenye moyo wako kuhusiana na hiki ambacho amefanya hapa na kuhusiana na wale ambao leo hawakufika, una nini cha kuwaambia leo?
Ndugu yangu nikwambie wazi, mtu kama hajafika kuna matatizo mengi, na wala atakuwa mtu ambaye atakuwa yuko kwenye mapromises zingine, kwa sababu unajua tuko Marekani, na Marekani kitu ambacho kinawekaga mtu busy sana inakuwaga ni kazi. Labda kuna watu ambao wako kwenye ratiba zao za kazi kama leo, na kuko wengine ambao wamekosewa. Sio kila mtu ambaye ana hela, unaona, na anaweza akawa na hela lakini ziko kwenye mipango mengine. Lakini naweza nikasema wajipe moyo, wasipofika leo hata kesho kutatokea nyingine sherehe kama hii, wajiandae waje.
Asante sana, asante sana kwa time mzee, ila usijali sana, tutaongea mengine baadaye, maana sasa hivi tungali busy kidogo na kazi yenyewe, maana mambo kabisa yametaradadi, mambo yameshine nini, watu wamependeza kinyama. Mimi nimekubali, lakini mzee umetupia kinyama hivi.
Mimi nashukuru pia, hata na wewe unatupia kaka.
Yaani umetupia kinyama hivi. Siwezi nikakufikia mzee wangu.
Kaka. Yaani wewe unawaka kaka, unajua.
Mzee umewaka kinoma noma yani. Kama Jux.
Bro.
Yaani nimekubali.
Na Jux bro. Mimi ni mimi na Jux ni Jux.
Hiyo ni ya kinyamwezi sana.
Naua baba kawaida.
Poa poa mzee, lakini bila shaka mimi nafika hadi kwenye meza kila mwaliko hapa. Usihofu, nafika hadi kwenye meza baadaye.
Karibu.
Asante sana kwa time.
Asante.
Poa poa.